Karibu tena ndani la nyumba la Mungu, wewe mtazamaji wangu kuwa pale nyumbani. Nimekualika siku hii ya leo kanisa hili letu ili uweze kubarikiwa pamoja nasi. Siku hii ya leo ni siku ya mkeso wa kufuka mwaka, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumefuka huu mwaka ambaye ni mwaka una mambo mengi, mwaka tumekuja ili tubarikiwe na tuinuliwe. Kwa hivyo ninajua uhakika uko tayari ili uweze kubarikiwa pamoja nasi ukiwa pale nyumbani. Leo kuna ujumbe Bwana amenibariki kwa sababu yako, akaniambia nikuletee wakati nilipokuwa ninamuomba na ninamuuliza kuhusu maisha yetu na vile anataka na sisi. Kuna hili neno aliloninenea nalo, na ndio ni vizuri ujiandae ili tuweze kulishika na ushike Biblia yako vizuri ili tuweze kusoma kimoja, na ninajua uhakika Mungu atatubariki na atatutenda vyema. Ni ombi langu kaweze kufungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya 45, na ninajua uhakika Mungu atatubariki na atatutenda vyema. Fungua pamoja nami kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa ni nabii, alinenewa na Mungu na alitumiwa sana, alitabiri mambo mengi, na siku hii ya leo kuna mambo anakwenda kutabiri juu yako na juu ya maisha yako. Alitabiria huyu mtumishi wa Mungu ambaye alimwagiliwa mafuta akiwa na roho wa Mungu, akamwambia vile Bwana anasema. Na leo si Isaya anaotabiri ama si huyu mtu anaotabiriwa, lakini ni maisha yako inatabiriwa. Kwa hivyo ukiweka maisha yako vizuri, mimi niko na uhakika ya kwamba utakutana na nguvu za Bwana na utakutana na uwepo wa Mungu na utakutana na kufunguliwa milango. Ukisoma pale mwanzo, Biblia inasema kitabu cha Isaya 45 from verse 1 inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koresi, wewe ni mfalme wangu niliyekuteua. Mimi nitaitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuifuja nguvu za wafalme. Mimi nitayafungua mlango ya mji mbele yako na hakuna lango litakalofungwa. Mimi nitakutangulia na kuisawasisha milima mbele yako. Nitaifujafuja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wako wa Israeli, niliyekuita kwa jina lako, kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako. Wewe ukuwa pale nyumbani ndiyo Mungu anakuita. Ni sisi tunaitwa tukua hapa nyumbani, na ni sisi Bwana ananena nasi na anatuambia mambo mengi kuhusu vile ametuwekea baraka. Na neno la Mungu limetuambia hivi kuhusu huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Koresi, ambaye alimwagiliwa mafuta na Mungu. Mungu akamwambia ya kwamba mimi ninakutegemeza ama ninakutegemea wewe, na kwa sababu uweze kwenda mbali, na ninakutegemea uweze kuyashinda mataifa yote yenye yako mbele yako, na ili ukaweze kuyashinda nimekupe nguvu ya kufanya, na nitakuwa natembea mbele yako, kwa sababu ya ile milango ya chuma imefungika mbele yako. Nitaiamurisha ifunguke na ikuondokee ili uweze kwenda na kufika mahali baraka zako ziko. Wakati Mungu alipokuwa ananena na huyu mtumishi wa Mungu ama anamwambia hivyo, sijui alikuwa amepitia gani, ama alikuwa amefika mwisho, ama maisha yake ilikuwaje, kwa sababu Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu anamwambia kwamba sasa nitakwenda mbele yako, ile milango imefungwa ya chuma nitakwenda nikiifungua, na vizuizi zote nitafanya sifike mwisho ama sianguke. Ukisoma mstari wa 3 inasema nitakupa hazina zilizofichika na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, niliyekuita kwa jina lako. Sasa hapa huyu mtu kunaonyesha ya kwamba kuna baraka alikuwa naomba mbeleni, lakini hakuwa nazo. Kuna mali mingi alikuwa anahitaji mbele za Bwana, lakini hakuwa anapata. Yeye kuomba alikuwa naomba, yeye kufasi na kufanya vitu vingine alikuwa anafanya, lakini kuna mambo alikuwa anahitaji, kuna vitu alikuwa anataka, na kwa sababu ya hizi vitu alikuwa anataka, alikuwa tu anamlilia Mungu, anamtazama. Hakuwa amekufa nguvu, hakuwa ametorokewa na nguvu, nguvu zake tu zilikuwa zina inama ama zinaabudu Mungu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa anaendelea kumtazamia Mungu na kumuomba na kumulilia, ndiye Mungu alishuka akamwambia, sikiza, sasa mimi nitaanza kutembea na wewe, nitakufungulia milango. Na hii ni mwaka ambao tumeofuka, Mungu anaonena na wewe ya kwamba atakufungulia milango yenye imefungwa na maadui.
Yenye imefungwa na mashetani, Mungu anasema sasa atafungua hiyo milango. No matter walifunga na wakaweka na makufuri, wakafunga na machupa na machuma za nguvu zaidi, lakini Mungu anasema ya kwamba hizo vitu na hiyo mambo wamefunga naye, Mungu anakwenda kukufungua katika huu mwaka aweze kutembea na wewe. No matter zimewekwa vizuizi nyingi ambao zinaokuzuilia usiweze kumuona Mungu, usiweze kuona baraka zako, usiweze kuwa na furaha ya maisha. Maisha yako wakati umeishi 2015 na mauchungu na kilio kingi na kuteseka na huzuni, lakini huu mwaka Mungu anasema ya kwamba atatembea na wewe. Kuna milango mingine ambayo haiwezi kufunguka ovyo. Kama hii tunaambia mstari wa pili nasema, mimi nitakutagulia na kuiwasisha milima mbele yako, nitaifuja milango ya shaba na kuifikatakata vizuizi vyake vya chuma. Sasa hapa Mungu ndiye ananena, kwa sababu anajua kwamba mwaka wa 2015 kulikuwa na milango ilikuwa imefungwa yako. Ulijaribu kufungua kwa design za kila aina, kwa kutoa, kwa kuomba, kwa kuenda fasting, lakini huu mwaka Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye atakutagulia, na akikutagulia ile yote milango iliyofungwa na mapepo ata make sure ameifungua. Na Mungu akisema amekutagulia, amekutagulia. Si hivyo wa kijiji yenu amesema, lakini Mungu anasema atakutagulia no matter hiyo milango imefungwa miaka mingi, ama ilifungwa na nani, ama ni watu walikutana wakiwa kimoja wakasema ya kwamba ni lazima tufunge hii milango ya huyu mtu, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye atakutagulia ili afungue hiyo milango iliyofungwa, afungue hiyo maisha yako iliyofungwa. Haleluya. Labda ulikuwa na furaha na unasema ya kwamba 2015 ni mwaka wangu nitaolewa, lakini huyo mwaka ukaisha hivyo, ukaenda hivyo tu. Sasa hata hii unasema ya kwamba hata huu mwaka sitasema kitu kwa sababu sijui kutaenda nini. Lakini nakuja kukutabiria siku ya leo ya kwamba Mungu anasema huu ndio mwaka wako na ataenda mbele yako akufungulie milango. Ndio, si kusema ya kwamba kwa nini hakukuja 2015, lakini 2016 ndio mwaka wako na ndio mwaka wa Mungu wa kukuja kutimiza promise yenye alikupromise. Haleluya. 2015 ilikuwa ni mwaka wa promise. Ulipromisiwa, ni mwaka ulikuwa unapromisiwa, but 2016 ni mwaka wa kutimiza hiyo promise yenye Mungu alipromise. Haleluya. Alikupromise afya nzuri. Wewe umeteseka na mwili wako umeumia, ni mauchungu, ni kilio, umeenda hospitali zote, umekunywa dawa, mwili haupoi, hauponi. Umekunywa mpaka hizi zinaitwa kiruma. Hizi zinauzwa hapa barabarani, lakini unakuta tu mashida ni ile ile. Mimi niko na habari njema katika huu mwaka, kwa sababu Bwana amesema ya kwamba no matter umekuwa ukiambiwa na daktari, wewe huwa unakujia hizi dawa kwa sababu utakunywa mpaka ukufe. Mimi niko na habari njema juu ya maisha yako katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana anasema ya kwamba mimi nitakutagulia milango iliyofungwa na ukaambiwa huwezi kupona, nitakutangulia ning'oe hizo vizuizi zinazuilia usipone, na utapokea uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Umekuwa ukiweka biashara ikianguka, unaiombea mpaka unatoa mbegu, unatafuta mafuta, una anoint ile biashara, lakini badala isimame ni kuanguka. Niko na habari njema siku ya leo ya kwamba Bwana ameamua kuinua hiyo biashara tena na kuinua maisha yako tena katika jina la Yesu, kwa sababu anasema yeye ndiye atakutagulia. Miaka ingine labda umejiongoza, lakini kubalia Bwana kuongoza katika huu mwaka, kwa sababu anasema akikuongoza machuma yote down. Haleluya. Akikuongoza aibu yote down. Akikuongoza vifungo vyote down. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ujiandae kutembea na Mungu katika huu mwaka, kwa sababu anasema ya kwamba atatembea na wewe. Yeye ameamua, na anasema ya kwamba yeye ndiye atakutagulia kuharibu na kung'oa machuma yote ambayo imekuwa mbele yako, imekuwa ikifunga milango yako. Haleluya. Wewe umejaribu, lakini sasa Mungu anasema mimi nimeshuka pamoja ili nikutagulie katika huu mwaka wa 2016, nifungue milango yako yote iliyofungwa na maadui. Kuna ule aliyofunga, kwa sababu Bwana akisema ya kwamba nifungue, kuna maanisha kuna ule aliyofunga. Mmoja tunamjua ni Ibilisi, kazi yake ni kufunga milango yetu. Anaona your destiny usiku na mchana, anajua ni nini unahitaji. Alikuwa kule mbinguni na alikuwa na macho ya kuona, hata waleo anaona, na alibahatika kuona baraka yako, na ndio labda akaifunga na akaifunga na akaiweka mahali na akaenda na kifunguo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu ndio kifunguo ya kila aina.
Na kwa sababu yeye ndiye kifunguo ya kila aina, hahitaji ile iliyoenda, kwa sababu hata kuna uwezo wa kufuja fuja, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba atafuja fuja. Ukirudia hiyo mstari wa pili inasema ya kwamba mimi nitakutagulia na kuiwasisha mlima mbele yako, nitaifujafuja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu. Haleluya. Yaani, wacha nirudie ili ushike vizuri kabisa. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, niliyekuita kwa jina lako, kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako. Huyu ni ndugu aliyekuwa anaitwa Jacob. Jacob aliitwa na jina lake. Sasa na wewe Mungu anakuita na jina lako. Sijui jina lako unaitwaje. Ninaweza kosa kujua hiyo jina, lakini Mungu anajua jina yako. Ninaweza kosa hata kukuikumbuka kwa sababu labda uko mbali ama uko karibu, lakini Mungu anajua jina yako vile unaitagwa. Hata wale wamekubatiza zingine, Mungu anajua umebatizwa jina. Ni yule dada anaiba shida za kila saa, hana kitu, hana nguo mbili. Haleluya. Saa yote ni kilio, saa yote ni hichi na he, semina ga he. Haleluya. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo wamekujua ukitembea hivi, hata ile kabuyu ya kuomba chumvi wa makerewa, akiona bali akisema, akikuona bali ukikuja anasema ule ukakuhoya sube. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa sababu majina ni mingi umepewa, lakini Mungu anasema mimi ninakujua na jina lako, na Bwana anakujua na jina lako, na ndio nataka akubariki akuinue. Aibu zenye umeletewa na ibilisi ziweze kungoka na kukuondokea kupitia tu kwa huruma na kwa uwezo wa Roho wa Mungu, si kwa wema wetu, si kwa vile tuko watakatifu, lakini kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Anasema anakwenda kututagulia ili atuinue mahali ambao yenye iko mahali sirini. Sirini ni kumaanisha ya kwamba shetani aliiba mali yetu, akaenda akaificha mahali sirini, mahali sisi hatuwezi kuiona. Labda bereni ulikuwa unatafuta, unaamka saa 10 uende ukatafute, huwezi kuona kwa sababu imefichwa na imewekwa sirini. Lakini Mungu akikutagulia ataenda hapa sirini, na si kwa bidii yako, si kuamka saa 10 ukienda ukitafuta, lakini Bwana akikutagulia ataenda hapo ndani sirini na atatoa hiyo mahali mahali pale, na akiitoa atakukabidhi, na ukikabidhiwa hiyo mali kila mtu atajua, hata wenye walikufuga watajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri Bwana akututagulie, ni vizuri Bwana akutagulie kama vile anasema, kwa sababu akikutagulia mambo yako yote itakuwa sawa. Baka wale ambao hawatakagi kukuita kwa mkutano kwa sababu hauna kitu ya kutoa, hauna sadaka, ndio wataanza kusema ya kwamba huyu sasa amejenga ako mbele. Wataanza kusema ya kwamba uobeshe, uwaogose kwa kila kitu, kwa sababu kuna kitu watakula kwako. Ni leo tu walikuwa wanakuchukia kwa sababu 2016 haikuwa imefika. Ulikuwa 2015 ya mateso na kilio, ukitengenezwa ni appetite ulikuwa naye 2015, lakini imefika 2016 ya kuinuliwa. Bwana asifiwe. Wamekucheka, wamenena mengi, shida zako wameziona, zimejazwa kijiji mahali unaokaa, lakini Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, anakwenda kufungua hiyo milango. No matter ni nzito ya aina gani, no matter imefungwa na makufuri za aina gani, no matter hakuna kifunguo, lakini Bwana amesema ataingoa na ataiondoa kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Tunamkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu ambao alikuwa anaitwa Samson. Wakati alipokuwa anaingia mahali, maaskari ambao ni maadui wao walikuwa wanafunga hiyo milango na wanasema sasa watamshika nguvu, wamuue, wamuharibu. Lakini usiku wa manane Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaamka, na akiamka anang'oa ile gate na machuma na anaziweka mahali juu milimani. Haleluya. Na sisi vile vile, no matter tumefungiwa na mifungo ya aina gani, lakini hizo zote vifungo na hiyo machuma tumefungiwa naye. Bwana anasema atazinua, atazingoa, atatuondolea na ili tuweze kwenda mbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione tu ukae hapo ukuwa unalia. Amka, paguza machozi. Ati umekuwa ukilia sana, Mungu Baba, nimeomba na design yote mpaka nikilia kana kwamba nimebeba mtoto. Oh Baba shuka, oh Baba shuka. Na unaona ya kwamba hashuki, lakini safari hii na niko na habari njema juu yako. Una no itoa na design yote. Tunaomba mpaka na design, tukiangalia huko Kirinyaga, tunaangalia huko Ukambani, kila mahali tukiambia Bwana shuka.
Lakini unaona hashuki. Lakini mwaka huu amesema ya kwamba atakutagulia. Ulikuwa umefungwa na mali yako pia ilikuwa imewekwa mahali sirini, ni wewe huku umejua. Na kitu kikiwekwa sirini hata ukitafuta huwezi kujua. Kanisa kama hii tukiweka kitu ama niweke pesa ni ficha sana. Hata na sababu wewe hujui ama kuna pesa na zimefichwa, huwezi kuona. Wengine wanachibia mahali, wanafunika, wanaweka hapo, alafu wanalima hapo juu. Huwezi kujua ama kuna kitu kiko mahali pale, isipokuwa mwenye ameweka hiyo kitu sirini. Sasa mali yetu ilikuwa imeibiwa na ikafungwa na ikapelekwa sirini. Bwana asifiwe. Na kitu chenye siko sirini huwezi kuelewa ni nini, huwezi kukiona, isipokuwa mwenye alificha na akaweka pale. Sasa mwenye alificha ni shetani, hawezi kuja kukuambia ni.